Divisions amongst us. They are not good enough to divide us.
And one year before Kenya heads to the polls in the 2027 general elections, citizens have been urged to embrace peace, unity and reconciliation to safeguard the country's stability and prevent political violence. The call was made by peace advocates under the Mwamko Mpya and Mau Mau War veterans, who warned that Kenyans must avoid division and political intolerance as the country prepares for the elections. They spoke during a gathering in Thika, which brought together former freedom fighters from all the 47 counties and peace ambassadors.
Today we have signed the memorandum of understanding between these two groups, and these two groups are advocating for peace, unity and love in our nation, Kenya. And this is historic because this is a season we are heading to our 2027 general election, and we all know that peace is our priority.
Sisi ni wale sasa tunalinda nchi baada ya wazazi wetu kupigania uhuru, na sisi tukachukua usukani wa kulinda nchi yetu.
Na in fact tumetembea kwa sababu kaunti zote za Kenya tuko na Mwamko Mpya Peace Initiative Movement since 2013. Members wetu ni 1.7 ambaye wanasema Kenya hakuna matata. Ati Kenya hakuna nini? Na nimesema siku ya leo nitashirikiana na wazazi wangu, mababu zangu, vijana wale wanajiita Mau Mau na wale hawana ukabila, ili tuweze kushirikiana na kuendeza nchi yetu mbele.
Away from that, university students